Naam, assalamu alaikum. Hii ni Vodacom Premier League, hapa ni Highland Estate Mbarali. Moja kwa moja hii leo ni mchezo mwingine wa Vodacom Premier League, Ihefu Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania, kuendelea kusalia ligi kuu ama kuendelea kupambana taratibu za kawaida. Salam hapa na pale kwa waamuzi wa mchezo. Ramadhan Kayoko, FIFA referee, ndio ambaye anasimama katikati akisaidiwa na line 1 Sudlila Muhammad Rashid kutoka Dar es Salaam ni line 2. Watu wengi wanadhani utakuwa Ihefu wenyewe wanaingia mlangoni na mabadiliko kadhaa. Deogratus Munishi leo anachukua nafasi ya Andrew Kayuni na Omari Kindamba ni sehemu tu ya wale ambao walikuwa hapo katika mchezo kama ilivyokuwa awali. Cha Polisi Tanzania ambacho leo kina Mohamed Yusuf, ingizo jipya kwenye kikosi kutoka mchezo uliopita ni Shaban Stambuli na Yahya Mbegu, lakini pia Deusdedit Cosmas ambaye anarejea mchezoni baada ya kuwa nje kwa majeraha kama ilivyokuwa pia kwa nahodha Pato Ngonyani.
Zuberi Katwila sambamba na Temi Felix, kocha mkuu wa Polisi Tanzania, alama 37.
Rafael Lot Daud, dakika 45, kipenga cha FIFA Badge referee Ramadhan Kayoko kikiashiria kuanza kwa kipute hiki kikali. Uchu Mohamed, mpira umepigwa chini chini kwa mlinda mlango, ni mpira mwepesi mno. Omari Kindamba twanga cross imefika ndani aliko Joseph Kinyozi, wako eneo lile lile bado Joseph Mahundi. Joseph Kindamba Omar chonganisha nyaya, haikuwa juu, sidhani kama kuna kiwanja. Andrew Simchimba na Rafael Daud Loti, pasi nzuri aliko Joseph Kinyozi, tan yake haikuwa nzuri. Mahundi Joseph lazimisha tena cross kwenda upande ule ule, nyosha mguu Jordan off target. Onekana mara nyingi zaidi kwenye lango hili la Polisi.
Amekosa utulivu Jordan John.
Joseph Mahundi anatembea, Joseph foul. John Jordan moja kwa moja kwenye lango, John Jordan, no! Joseph Kinyozi mfungo wake sina hakika nao.
Nafasi ya wazi ambayo anaipoteza Joseph Kinyozi. Mpira mzuri wa adhabu unapigwa na Jordan John, anashinda kumalizia
Joseph Mahundi ameingiza cross nzuri, bado ako kwenye eneo la mwisho. John Jordan alikuwa akimtafuta nahodha Joseph Kinyozi. Ni wapi pa kucheza cross, ndio imekuwa chaguo Tarik Saif Kiakala. Tarik Saif haukupita ule mpira wala kukatiza. Omari Kindamba, John Jordan, kona wanapata kwenye kibendera, kona ya Ihefu. Omari imechezwa uzuri sana ndani. Rafael Daud Loti kufunga kwake hivi karibuni si tatizo, si tatizo kabisa kwa Rafael Daud. Polisi Charlie hakuna aliyemuona akija, lakini walimuona akishangilia.
kabisa. Poor marking ya wachezaji wa Polisi Tanzania. Angalia namna ambavyo kona imepigwa, Onditi anagusa, Rafael Daudi Loti anakwenda kuisogezea na paja lake na kuweza kuwatanguliza Ihefu. Angalia namna mnavyo Jordan John
Ni midfielder anayependa kufunga, hakuna shaka juu ya hilo. Deusdedit Cosmas ameingia na Tarik Saif Kiakala, taka kumpishanisha Deusdedit Cosmas. Pius Buswita sasa, cross majanga imechezwa ndani, uzuri sana Deogratus, what a save! Tumia umbo lake vizuri, bado Hassan Nasor. Tarik Saif wako kwenye eneo la hatari. Deusdedit anadhibitiwa na Michael Masinda,
kabisa. Ilipigwa ile na mlinzi wa kulia Shaban Stambuli, fanya save Deogratus Munishi Dida, lakini Kasim Shaban anaiweka. Geoffrey kuanza anahakikisha kwamba mlinda mlango hapati madhara.
nzuri tena ndani. Oh! Kasim Shaban, badi mbaya, tatizo problem, katembeza virungu akituliza ghasia za Ihefu. Hili ndivyo linavyofanywa na hivi ndivyo ambavyo inawekwa, ndicho ambacho anawaambia Ihefu.
Kwa Robert pale juu, kwa maafisa baadhi wa polisi ambao wamejitokeza kuisupport timu ya Polisi Tanzania. Hizi ni habari njema, hii ni nzuri. Hatimaye amerejea tena, haijachukua muda.
Kabisa, haijachukua muda na ni makosa poor marking ya walinzi wa Ihefu. Omar Kindamba akimsindikiza Kasim Shaban.
Hassan Nasor, pasi ya juu nzuri, Mohamed ni Shaban Kasim, Tarik Saif Kiakala kwa Hassan Nasor, Dancing Rasta na dance nje kidogo 18, nyosha, oh, full stretch. Cosmas ni lethal striker.
Wanapaswa kuwa makini Ihefu wanapokuwa wanafanya ulinzi. Walimwachia Hassan Nasor Maulid anafanya setting.
Kinyozi Joseph amefanyiwa foul dhahiri na ni kadi ya kwanza ya njano kwa Deusdedit Cosmas. Amepewa kadi ya kwanza ya njano. Ni mshambuliaji ambaye amekuwa akitumia msuli na ni shughuli
Mechi imekuwa na tension.
bila shaka, na hata matumizi ya nguvu pia yameanza kuwa makubwa.
Tension imekuwa kubwa, matumizi ya nguvu kwenda kumpa wakati mgumu Joseph Kinyozi,
Tuone John Jordan nje. Ni half time, Highland Estate ikishuhudia dakika 45 bora, akiwa ni miongoni mwa wale ambao wamefanya jambo ni do or die, ni lala salama. Ihefu dhidi ya Polisi Tanzania. Stambuli Shaban kimelia kiatu, Andrew Simchimba iko chini,
wakati Shaban Stambuli anakwenda kucheza mpira. Wa kwanza kucheza alikuwa ni yeye, lakini Andrew Simchimba akacha anainua mguu kwenda kukutana
na namna ambavyo ametua Andrew Simchimba si habari nzuri hata kidogo.
kutoa vizuri
Kwa namna huu ni mmiliki wa kikosi ama timu ya Ihefu Sports Club Fahad, lakini pia ni msimamizi wa Highland Estate.
kabisa.
Goli katika mchezo kipindi cha kwanza, yuko ndani Andrew Simchimba. Oh! Joseph Kinyozi kuanza, Geoffrey ndani, imechezwa kwa ulazima. Fika mlinda mlango Mohamed Yusuf, ni yeye pamoja na Kasim Shaban,
Alionekana kwenda juu Joseph Kinyozi alicheza ule mpira, wakati mlinda mlango Mohamed Yusuf kana kumpandia juu Mohamed Kasim
kilikwenda kikaumana chenyewe kwa chenyewe, lakini namba pia ya mashabiki ni kubwa. Amebeba bango lao kabisa kubwa, Mbarali kwetu Ihefu Sports Club.
kabisa. Nyumbani, nyumbani kwanza nakwambia
Wengi wengi wanatoa hamasa kuwa na ligi kuu eneo lako inaleta raha. Zuberi Katwila akiendelea na hesabu kali. Joseph Kinyozi anao mpira kwenye maya yake, nafasi ni ya Ihefu. Mahundi Joseph. Hassan Nasor ameingia kibabe kitemi mno na hakupata shida wala tatizo lolote kuchukua mpira ule. Joseph Kinyozi ilimlazimu.
kabisa. Cheza madhambi kwa Hassan Nasor kwa kutumia nguvu sana Joseph Kinyozi, na tayari Hassan Nasor alikuwa anaianzisha safari,
Hii ni mara ya kwanza kwa Ihefu. John Kitenga Mlima, John Jordan, mambo yamekuwa si mambo. Tija gani? Mwasapili Hassan amechonganisha waya, kataa Mohamed Yusuf. Andrew Simchimba, Joseph Kinyozi, kataa ile, bado iko ndani. John Kitenga Mlima wanaelekea la wao lango. John chezea mtu kikoi kwenye kibali anacho mwenyewe, Arabia anaandika mwenyewe. Kelvin Yondani katembeza kikoi.
anadhihirisha kwamba bado yumo
Andrew Simchimba, tan ya kwanza imekuwa nzuri, mwendo wa pili umekuwa bora, watatu ni foul. Wenyewe wanashangilia, wanajua Kama kwa Ihefu maeneo kama yale, mipira mirefu si tatizo.
kabisa. Alikuwa akitafuta njia
Na kwa aina ya eneo tumtegemee Mwasapili pengine. Hassan Mwasapili, low low shot, low block na umeenda nje. Anisha unyoshe mguu ukute, lakini wapi? Cross ndani aliko Andrew Joseph Kinyozi, setup nzuri Mahundi Joseph yuko kwenye eneo ambalo ni zuri sana lile eneo, bado umeondosha Hassan Nassor. Tolewa kwenye reli Joseph Kinyozi kimchezea foul Pato Ngonyani.
Maundi, nafasi nzuri kabisa ya kuitumia kigugumizi, alichagua kuchola vipas, anatengeneza pasi ambayo John Kitenga anashindwa kufanya scoring. Ilikuwa faida kwa upande wa Ihefu kuweza kuweka bao la pili, lakini umakini na utulivu ambao umekosekana, namna ambavyo
Na moja kipindi cha pili, Pato Ngonyani na umate umate ule wa mchezo wenyewe akikatisha nyasi za uwanja. Andrew Simchimba, Omari Kindamba naye kajilambia tambi zile za iftar.
alimgeuza mtu Pius Buswita na Shaban Stambuli
Tizame Shaban Stambuli, hivi ni vile ambavyo navifanya mimi nikiwa bora, kama ilivyokuwa Pius Buswita stopper ni stop Ban Stambuli, sasa ni Pius Buswita, cross ya moja kwa moja Gratius Munishi anapishana na Jimmy Shoji Mwaisondola. Joseph Kinyozi nahodha wa Ihefu, cross imefika ndani, Andrew Simchimba alikuwa mbali. Joseph Mahundi nje kidogo ya 18, Hassan Mwasapili. Hassan, target ya Hassan Mwasapili
kabisa alijitulizia vizuri akausogeza mbele. What a save! Save ambayo anaifanya Mohamed Yusuf kwa wakati
haupatikani kwenye mfumo wa kawaida.
kabisa.
Wanachagua kutumia simu ya jirani kwa kasi sana, ameingia kwenye box. Polisi sasa kutesa ni kwa zam. 3 against 2, pembeni ni Andrew Simchimba, watatu dhidi ya wanne. Hesabu imeshapalanganyika upya. Joseph Kinyozi nailazimisha njia mle mle kwenye box. Kinyozi amenyosha mguu mara nyingine tena, anapiga on target. Chakula kimekuwa kidogo, wekwa kwenye njia tena, full stretch, full house on target. Safari na muziki kwa Ihefu. Joseph Kinyozi amefika kwenye box, full lazo, offside.
Kazi nzuri ikianzia kwa Geoffrey Kwanza. Joseph Kinyozi alivyokandamiza cross dongo ile ya chini chini, Andrew Simchimba kwenda kumalizia katika nafasi ya kuotea.
Anzisha haraka, Joseph Kinyozi anatafuta box kwa nguvu. Kinyozi Joseph kimelia kibuye na Hassan Nassor. Wanaume namna ile. Tarik Saif Kiakala amedhibitiwa yeye na Michael Masinda, tumia nguvu akita mguu chini kama inawekwa ile koni chini.
Alifanikiwa. Wa kwanza alikuwa kucheza ni Michael Masinda, alimpa wakati mgumu sana Tarik Saif.
Hassan Mwasapili, John Kitenga Mlima ameilazimisha kwa nguvu ndani, Joseph Kinyozi na Mohamed Yusuf kama ujamaa wao ni nje ya uwanja. Kindamba mtupo wa kona umeingia ndani kwenye box n Rafael Dau imetengwa nje kidogo, John Kitenga Mlima. Haya, Marcel Kaheza anayetenda akitendewa, tuone ni namna gani. Marcel Kaheza yuko kwenye box, jipiga chenga mwenyewe. Mambo yameendelea kuwa magumu kwa timu zote mbili. Shaban Stambuli imefika kwenye miguu ya Geoffrey Kwanza Muha, ndio pazuri zaidi. Imetwangwa kona na Marcel Kaheza. Deogratius Munishi kupata shida kwa namna yoyote. Kadi ya njano pia kwake, badiliko likiwa linafanyika. Pius Buswita Hussein Rashid, ingizo jipya, cross nzuri, set up, full house! Nje ya 18, cross ambayo imeingia Jimmy Shoji Mwaisondola.
Kazi nzuri sana ya Hussein Rashid, alikutana nayo Jimmy Shoji Mwaisondola, tayari mlinda mlango alikuwa
Fanikiwa kuonana Onditi na Simchimba tena. Mwasapili Hassan amepiga cross, Hassan Mwasapili tingishwa mlinda mlango Mo Yusuf.
fanikiwa. Hassan Mwasapili, namna ya finishing imekuwa ni changamoto kwa upande wao. Alicheza na mlinda mlango Samuel Ondit wakati anakwenda kucheza kichwa, alimgusa mlinda mlango Mohamed Yusuf. Bado namna ya Ihefu kuweza
Mashabiki nje huku, wapo wanaotabasamu, wapo ambao wanaangalia tu kabumbu, wasubiri kwanza kipenga cha mwisho kitaamua nini. Asilimia kubwa wamenuna. Abeid Herald Ama anaingia kuchukua nafasi ya nahodha Joseph Kinyozi. Free kuanza. Mahundi ameuanza. Mahundi chezewa ndivyo sivyo, lakini bado mwamuzi ameruhusu kabumbu iendelee. Shot Nasor imepigwa pasi kisigino nzuri sana, imefika ndani aliko Hassan Nasor, finya kwenye box. Hassan tena anajaribu kulitafuta Hassan Nasor, very confident akiwa kwenye box. Pasi mwamvuli juu kwenye box, amemjaribu Ama Abeid Ama, wamefika tena bao, super block, super block ya Mohamed Kasim. Kumzungumza Mohamed Kasim,
kabisa, alifanikiwa kumchambua mlinda mlango Mohamed Kasim. Block nzuri ya mlinzi Mohamed Kasim.
ni mwalinzi bora kuwahi kutokea nchini Tanzania. Calvin hiyo ndani, full time, full time, dakika 90 jumla za mchezo zimekamilika na faida ni ya timu zote mbili wakichukua alama moja. Ihefu wamechukua alama moja wakiwa uwanja wa nyumbani.